Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, moja kati ya vitu ambavyo ni vigumu sana katika maisha ya mwanadamu ni utafutaji. Na wanasema katika maisha hasa ya utafutaji hakuna fundi. Katika maisha ya utafutaji ni dhahiri kwamba hakuna mjanja. Unapopata kaa chini, mshukuru Mungu na maisha mengine yaendelee, lakini usiwabeze wala kuwacheka wale watu ambao hawajafanikiwa. Ni usemi ambao mara nyingi nimekuwa nikiutumia kwa baadhi ya watu wangu wa karibu, lakini pia na baadhi ya wadogo zangu na wengine ambao wanaamini wanaweza kupata neno kutoka kwangu. Nazungumza hivi nikiwa na maana kubwa kwamba katika maisha ya mwanadamu kila mtu amewekwa kwa sababu maalum na kila mmoja ana kusudi maalum, kwa sababu yeye ndiye ambaye Mungu ameruhusu awe katika eneo hilo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo huwezi kuvifanya mwenyewe, lazima kuwe na uwepo wa mtu mwingine. Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukafanya mwenyewe bila msaada wa mtu yeyote yule. Haimaanishi kwamba wewe unakuwa na uwezo mkubwa sana ama wewe ndo bora kuliko wengine. Hapana, ila ni kibali na nafasi ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ndani yako. Kumekuwa na sintofahamu kubwa sana kuhusiana na Diamond Platnumz. Siku za hivi karibuni bwana Chibu Dangote amekuwa hakauki katika midomo ya wanahabari wengi, lakini pia amekuwa hakauki katika midomo ya watu wengi wanaopenda burudani, bado pia hakauki kwa watu wengi ambao wanapenda drama na mambo kadha wa kadha. Amefanya pia azungumzike zaidi katika kundi la watu wenye uthubutu na nguvu ya uwekezaji, lakini pia anajulikana kwa tafsiri za watu wengine kama mnyonyaji, mtu ambaye anamiliki kampuni yenye kuumiza wenzie, lakini pia mtu mwenye visasi na roho ngumu. Kila mmoja anamtafsiri kwa namna awezavyo, huku wengine akisema ni mwema sana. Kwa mfano Barnaba Classic anasema Diamond Platnumz ana wema mwingi ambao watu wengine hawajajua kwamba ana wema kiasi hicho. Mimi nimekuwa kwenye game muda mrefu, lakini watu wengine wanamsema vibaya. Ukija Konde Gang, Konde Music Worldwide, hasa mashabiki wanasema miongoni mwa watu ambao wana roho ya kukunja na kuumiza wengine ni Diamond Platnumz. Lakini pia ukija Next Level Music, kwa wale marafiki ama wafuasi wa Next Level Music wanasema tulikubali kwenda sambamba na yeye, lakini mwishoni amekuja kutuharibia na kutuumiza vibaya mno. Sasa hii imekuwa ni maumivu kwa Diamond Platnumz kwa sababu kwa kiwango kikubwa sana na kundi kubwa la watu wamekuwa wakizungumza maneno hayo tofauti, japo pia kuna kundi kubwa la watu vile vile ambao wamekubali kufa naye moja kwa moja, na ndio raha ya wabongo, lakini pia na ndio raha ya ushabiki, kwa sababu kuna baadhi ya vitu unaweza ukaona haviko sawa, lakini wewe unakuwa umechagua kufa na huyo msanii wako, au umechagua kufa na huyo mtu uliamua kusimama naye. Sasa Diamond Platnumz ameamua kuwachana live wale watu ambao wanasema yeye ni mnyonyaji, ana matumizi mabaya ya pesa, sijui nini na nini, mara akatumia pesa nyingi kwenda kununua helikopta na hana utu, hajali, asipende kusema watu wamewasaidia, aweke wazi kwamba kuna watu nilifanya nao biashara. Sasa leo kwa mara ya kwanza naye kaamua kutoa uvivu baada ya kukamatwa pabaya kwa kipindi kirefu ambacho amekuwa akizungumziwa. Ameshare video katika ukurasa wake wa Instagram inamuonyesha namna ambavyo alikuwa Kongo kwenye show, watu walivyokuwa wanampambania, watu wanamng'ang'ania ile kushow love na mambo mengine kadha wa kadha kama hayo. Watu wako busy wanahitaji kuonana na Diamond Platnumz, watu wako busy very speed na wako serious, wanataka kumkumbatia, wengine kumsheka, mpaka wale walinzi wake kuingilia kati kwa sababu vita ilikuwa ni kubwa kupita kawaida, jambo ambalo likapelekea sasa asaidike na kuwa huru. Sasa jambo kubwa lililotafsirika pale ni kwamba anatumia nguvu kweli kuja kupanda jukwani mpaka mtu unafika unakuwa umechoka ama umeshapoteza mood kwa sababu ile kukushambulia, hujajua amekuchomolea vitu gani, wamekuibia nini na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa Diamond Platnumz caption aliyoiweka pale chini aliweka wazi kwamba alafu kuna mtu anakuja kukupangia matumizi. Kwamba sasa wale ambao mnapenda kupangia matumizi watu, angalieni na namna ambavyo hizo pesa wanazipata. Lakini baada ya hapo pia akasindikiza na ujumbe unaosomeka kwamba yeye anawapenda sana Kongo, anawapenda sana vitongoji vyote Kongo Kinshasa, Brazzaville, na Goba na Goma na maeneo mengine kadha wa kadha. Ulimi una mfupa bana. Basi ameahidi kwamba anawapenda na anathamini support yao, msaada ambao wanawapatia wakiwa katika show, yeye anathamini vibaya mno. Lakini kubwa zaidi ambalo nimelinote ni kwamba Tusipangiane matumizi, hatujui hizo pesa tunazipata vipi. Hata kama unafahamu kwamba Diamond Platnumz ni msanii, ni mtu ambaye anafanya show, lakini hujui anatumia nguvu kiasi gani, anavuja jasho kiasi gani mpaka kufikia kiwango cha kuipata hiyo pesa. Sasa anasema aisee, hapendi mazoea, hataki kuzoea na kizembe, kwa sababu hiyo pesa anaipata kwa jasho, anaipata kwa nguvu kubwa, alafu mwisho wa siku mtu anakuja kumpangia matumizi, kitu ambacho si kizuri kabisa. Diamond Platnumz amekuwa kwenye headline katika kipindi hiki kwa shows kali ambazo amezifanya nje ya nchi ya Tanzania. Amekuwa na shows mfululizo ambazo ni kubwa, za maana na zenye nguvu kubwa sana, si kwa mashabiki zake tu, lakini pia kwa wadau wa muziki, kwa wadau wa burudani na wale ambao wanapenda kufurahia muziki mzuri. Ni jambo jema na lenye kufurahisha kupita kawaida. Lakini pia amekuwa akiongeza heshima ya muziki wa Bongo Flava akiwa ana perform na kutumbuiza huko nje, jambo ambalo wakishirikiana na kushikana pamoja wasanii wote nchini Tanzania ni rahisi zaidi kufikia engo hizo. Maana sisi kidogo tunabahatika kupiga story na watu tofauti tofauti, wanatueleza hali halisi kwamba ni ngumu sana Tanzania msanii kwenda kumsupport ama kumuunga mkono msanii mwenzie, kitu ambacho kiuhalisia ni upotofu kabisa na ni si kitu ambacho kina nguvu, kwa sababu wanasema mafanikio yoyote yanahitaji timu, mafanikio yoyote yanahitaji ushirikiano, mshikamano na msaada wa mmoja kati ya mwingine. So hongera kwa Diamond Platnumz, lakini pia hongera kwa wasanii wote ambao wanafanya vizuri na wanaendelea kuenjoy maisha yao. Jamani, tusiwapangie watu matumizi, kwa sababu namna wanavyozipata wao ndo wanajua, na ametuthibitishia wazi kwamba wewe pesa inapatikana kwa shida sana. Hivyo basi tusipangiane matumizi. Ni Hatua TV bwana, sehemu ambayo ni muhimu zaidi kukupatia taarifa na update tofauti tofauti. Jambo la msingi, usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Hiyo ni kaunti yetu special kabisa kwa ajili ya exclusive, lakini pia na baadhi ya updates za vitu vinavyojitokeza mara kwa mara duniani. Lakini pia sambamba na hilo, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe huko chini, mkono wako wa kulia chini ya screen yako, utayaona ni maandishi mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha atakuletea kialama cha kengele, utakigusa mara moja, sehemu ya juu kabisa iliyoandikwa all notification. Kwa kufanya hivyo tayari utakuwa unaungana na familia ya Hatua TV sehemu na mahala popote pale walipo. Lakini kama unahisi hiyo ni njia ngumu na inayokupa taabu zaidi, basi mwishoni mwa kila video ya Hatua TV, wewe iangalie video ya Hatua TV mpaka mwisho. Mwishoni mwa kila video ina nembo ya Hatua TV. Kwa kuigusa tu ile, utakuwa imekupeleka moja kwa moja kwenye mfumo wa kujisajili, kwa maana ya kusubscribe. Utasubscribe kisha utagusa alama ya kengele na utatuachia sasa sisi jukumu la kuhakikisha unapata kile ambacho unastahili. Hatua TV with you everywhere.